Ni wiki hii siku ya Jumatano, Drake alifungua kesi dhidi ya Universal Music Group UMG akidai walieneza madai ya uongo kupitia wimbo wa Kendrick Lamar Not Like Us diss track kumhusu yeye, ambao kuna sehemu Kendrick Lamar amemsema Drake ya kwamba upendelea kujihusisha na masuala ya kimapenzi na wasichana ambao bado ni wadogo. Na kesi hiyo pia inadai UMG ilitumia bots na mpango pay to play kuongeza umaarufu wa wimbo upande wa Spotify na kuondoa vikwazo vya haki miliki ili upigwe bila malipo. Drake anasema hatua hizo zilisababisha madhara makubwa sana, ikiwa ni pamoja na kushambuliwa kwenye nyumba yake Toronto kwenye shambulizi la risasi. Anadai pia UMG ilifanya hivyo kwa lengo la kupata faida za kifedha na kumlazimisha kusaini mkataba mpya kwa masharti yenye faida kwao. Mawakili wa Drake wamesema kuwa hii inalenga kuwajibisha UMG kwa kuweka faida mbele ya usalama wa wasanii wake, huku akisisitiza kuwa haihusu ugomvi wa kibinafsi na Kendrick Lamar. Hili limefuatia kwani hivi majuzi tu alikuwa amekwisha kuifuta rasmi kesi aliyoifungua hapo awali dhidi ya kampuni hiyo ya muziki ya Universal Music Group na Spotify, kesi iliyokuwa ikihusisha madai ya kudanganya hesabu za streams za wimbo wa Kendrick Lamar Not Like Us, ambapo Drake alidai kwamba UMG na Spotify walikuwa wakishirikiana kufanya wimbo huo uonekane umesikilizwa mara nyingi zaidi. Kama ambavyo UMG walikanusha madai ya kwanza ya mashtaka ya rapa huyo, wamefanya hivyo pia katika shutuma hizi na mashtaka mapya, ambapo kupitia Variety wamesema hivi: si tu kwamba madai haya si ya kweli, lakini wazo kwamba tungetaka kuharibu sifa msanii yeyote sambuse Drake halina mantiki. Tumewekeza kwa kiwango kikubwa sana katika muziki wake na wafanyakazi wetu kote duniani wamefanya kazi kwa bidii kwa miaka mingi ili kumsaidia kufikia mafanikio makubwa ya kibiashara na kifedha binafsi. Katika kipindi chote cha kazi yake, Drake ametumia UMG kwa makusudi na kwa mafanikio kusambaza muziki na mashairi yake, kushiriki katika mijadala ya kawaida ya mapambano juu ya muziki wa rap, kueleza hisia zake kuhusu wasanii wengine. Sasa anataka kutumia vibaya michakato ya kisheria ili kunyamazisha maoni ya msanii mwingine na kudai fidia kutoka UMG kwa kusambaza muziki wa msanii huyo. Hatujasahau na hatutajihusisha na kashfa dhidi ya mtu yoyote. Tutatetea kwa nguvu kesi kulinda watu wetu na sifa yetu, pamoja na msanii yoyote ambaye anaweza moja kwa moja au kwa njia isiyo ya moja kwa moja kuwa mlengo wa kesi isiyo na msingi kwa sababu ya kuandika wimbo tu. Hiki ndicho ambacho ameweza kukijibu Universal Music Group ama UMG kwenda kwa Drake. Hiyo hapa ni SnS Management.